Yesu alikuwa na ukaribu sana na familia ya kina Lazaro. Siku moja Yesu alipokea taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa, lakini Yesu hakwenda kumtazama Lazaro. Baadaye akaletewa taarifa ya kwamba Lazaro amekufa, lakini Yesu hakwenda kwenye msiba. Inawezekana kina Martha na Mariam kwa ukaribu wao na Yesu, walipotazama kila mahali hawamuoni Yesu, inawezekana ndani yao walikuwa na huzuni. Na inawezekana pia walisikia labda Yesu yuko mahali fulani anahubiri au anaponya watu. Ndani ya mioyo yao inawezekana waliumia sana. Lazaro anazikwa, Yesu haonekani kwenye ibada ya mazishi. Lazaro amekaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Yesu anawaambia wanafunzi wake, haya twendeni tukamwamshe Lazaro aliyelala. Wanafunzi wake ni kama vile hawakumuelewa Yesu anamaanisha nini. Wanasema kama amelala muache tu, ataamka mwenyewe. Lakini Yesu anamaanisha ya kwamba Lazaro amelala mauti. Ndiposa wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu wanaenda. Na wanapofika pale, Martha na Mariamu wanapomwona Yesu wanasikitika. Na ndio maana wanasema maneno haya, kama Bwana ungekuwepo mahali hapa, ndugu yetu asingekufa. Lakini Yesu anawaambia, nionyesheni mahali mlipo uhifadhi mwili wake. Wanasema ni siku ya nne sasa ananuka, maana yake ameshaanza kuoza. Yesu anawaambia, nionyesheni mahali ambapo mmeuhifadhi mwili wake. Yesu anaenda na anawaambia waliondoe jiwe, kisha anamuita Lazaro na Lazaro anatoka. Yesu anawaambia, mfungueni sanda. Lazaro anafufuliwa na Yesu Kristo. Kwa nini nakusimulia maneno haya? Ama kwa nini nimekuletea kisa hiki? Inawezekana katika maisha yako umemwita Yesu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu haujamuona. Inawezekana umeomba na kuomba miaka mingi, siku nyingi haujamuona Yesu. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba kuna siku ya nne katika maisha yako. Kuna siku ya nne ya baraka yako. Kuna siku ya nne ya muujiza wako. Usikate tamaa, maana siku ya nne inakuja upesi katika maisha yako. Na siku ya nne inapokuja katika maisha yako, Bwana anakubariki. Siku ya nne inapokuja katika maisha yako, Bwana atakufungua. Siku ya nne inapokuja katika maisha yako, Bwana atakuponya. Siku ya nne inapokuja katika maisha yako, Bwana anakuinua. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Inawezekana ulimuita Bwana jana na juzi na miaka mingi, lakini Bwana yuko leo na anakusikia. Na inawezekana leo ndio siku ya nne katika maisha yako. Inawezekana leo ni siku ya nne katika biashara yako. Inawezekana leo ni siku ya nne katika maisha yako, na Bwana ataenda kutenda katika maisha yako. Angalia Yesu anapoenda kwa kina Martha na Mariam, wanasema Bwana, ungekuwepo hapa ndugu yetu asingekufa. Lakini swali la Yesu, mmemweka wapi? Yesu anauliza, mmemweka wapi? Wanasema ni siku ya nne sasa ananuka. Maana yake wanatazama siku ambazo Lazaro amekaa kaburini, wanaona kwamba hakuna chochote kinachoweza kutokea, kama ambavyo wewe unapotazama inawezekana katika mwaka huu sasa ni mwezi wa 10 na unaona ya kwamba hakuna chochote kinachoweza kufanyika, lakini iko neema ya Bwana, iko neema ya Bwana katika jina la Yesu. Maana Yesu hafungwi na siku, Yesu hafungwi na miaka. Yesu anapotaka kufanya jambo anafanya, na hakuna mazingira ambayo yanaweza yakamfanya Yesu asifanye jambo katika maisha yako. Oh, hata asubuhi ya leo.
Hata siku ya leo Bwana atazami mazingira, Bwana atazami miaka, Bwana atazami miezi. Bwana atakwenda kufanya katika maisha yako, na Bwana atakwenda kukuinua katika maisha yako. Wewe ambaye ulikuwa umemwomba Bwana kwa siku nyingi, liko neno la Bwana ambalo naliachilia kwenye madhabahu hii, ndio neno ambalo linakwenda kubadilisha historia. Na nataka nikwambie, kabla ya mwaka huu kuisha, kuna neno na kuna jambo ambalo Bwana atakalolifanya katika maisha yako. Bwana atakubariki, Bwana atakuinua, Bwana atalikuza jina lako katika jina la Yesu. Hata wale ambao walikuwa wamekutazama na wamekukatia tamaa, oh, watashangaa ukiendelea mbele, watashangaa ukiinuka, watashangaa ukibarikiwa, watashangaa ukipiga hatua, maana neno la Bwana litakuwa limetimia katika maisha yako. Usikate tamaa. Siku ya nne ipo katika maisha yako. Siku ya baraka yako ipo. Siku ya muujiza wako upo. Yesu aliyetenda muujiza kwenye familia hii, Yesu aliyetenda muujiza kwa Lazaro, na atende muujiza na kwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ninakutakia siku njema na baraka za Mungu katika maisha yako. Amen.